Hata katika dhiki.
Even in tribulations.
Tena si kwamba Mungu amekuacha.
It doesn't mean God has forsaken you.
Pengine wewe ule uwe umemwacha moyoni.
Maybe you had forsaken him in your heart.
Tena yuko karibu na wewe mwenye dhiki kabisa.
And is very much close unto you in problems.
Na shetani anapokuona dhiki imekuja, manyonge yamekuja, basi umejaa kujali ni nini hii?
And when the devil sees you, tribulations coming, and weaknesses coming, so you are full of caring me.
Na kwa nini nasikia hivi? Na kwa nini hapa kuna hili?
Why am I feeling this? Why is this happening this?
Ndio anasema ehe, hata anacheka, ndio nimemwahi.
Doesn't he say, now I've trapped you well?
Ndio anaongeza kitu kingine.
He'll intensively add something else and add something else.
Ndio anaongeza kitu kingine. Lakini anapokuona hujali, hata dhiki iko, hata mifupa ya kichwa inatwanga, unamwambia Bwana Yesu asante kwa kupigwa kwako kwa uponyaji.
But whenever he sees you not caring, problems are there. And the headache seriously. You tell the Lord, yes, thank you. Through your stripes, I'm healed.
Anatoroka, hakai mahali.
He'll flee away.
Haleluya!
Hallelujah.